Tusonge mbele ambapo mchakato wa kubaini ufaafu wa mawaziri wateule unaanza rasmi hapo kesho, ambapo wateule watano wa kwanza kati ya 22 watafika mbele ya jopo la wanachama 20 kupigwa msasa. Jopo hilo litaongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anayesimamia kikao cha kamati ya uteuzi bungeni. Shaban anaarifu zaidi.
Waziri mteule wa usalama wa ndani Kithure Kindiki atakuwa wa kwanza kusailiwa na jopo la msasa kesho saa 2 asubuhi, akifuatwa na Deborah Mulongo wa afya saa 4, kisha waziri mteule wa ardhi Alice Wahome saa 6 adhuhuri. Baadaye saa 9 alasiri itakuwa zamu ya Migos Ogamba anayesaka nafasi ya kuwa waziri wa elimu kabla ya jopo hilo kufunga kazi ya siku na Soipan Tuya anayelenga kuwa waziri wa ulinzi. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na karani wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge, angalau wateule watano watahojiwa kwa siku 4 kutoka Alhamisi mnamo Agosti tarehe 1 hadi Jumapili Agosti 4. Msasa huu utafanyika katika ukumbi wa County Hall kwenye jengo la bunge na utaongozwa na spika wa bunge Moses Wetangula atakayesimamia kikao cha kamati ya uteuzi bungeni. Jopo hili lina wanachama 20. Siku ya pili msasa itatanguliwa na waziri mteule wa kilimo Andrew Mwihia akiwa kikangoni, kisha Aden Duale mteule katika wizara ya mazingira, Eric Muga wa maji, Davis Chirchir wa uchukuzi na Margaret Ndong'o wa wizara ya teknolojia ya habari na mawasiliano na uchumi dijitali. Siku ya tatu Agosti 3 itakuwa zamu ya John Mbadi, wizara ya fedha, Salim Mvurya wa biashara, Rebecca Miano wa utalii, Opiyo Wandayi wa kawi na Kipchumba Murkomen wa michezo. Itakapofika Jumapili, Hassan Joho ataketi kwenye kiti moto saa 2 asubuhi kusailiwa anaposaka kazi katika wizara ya madini na uchumi wa majini. Joho atampisha Alfred Mutua wa leba, Wycliffe Oparanya wa ushirika, Justin Muturi wa utumishi wa umma na Stella Langat wa jinsia. Wakenya wana hadi Agosti 1 kutoa maoni yao kuhusu mawaziri wateule kabla ya mahojiano kuanza. Watakaohojiwa wanahitajika kubeba stakabadhi rasmi za elimu na hati nyingine muhimu. Ratiba hii ilitolewa juma lililopita na ilihusisha mawaziri wateule 20 kabla ya kuteuliwa kwa Beatrice Askul Moe katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Maeneo Kame na Ustawi wa Kanda. Baadaye Rais Ruto alimpendekeza Dorcas Oduor kuwa mwanasheria mkuu siku ya Jumanne.